Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Huwezi kumkataa Feisal mahali popote. Tanzania hakuna mchezaji ana uwezo wa kumzidi Feisal. Tanzania, nakwambia mimi hayo maneno. Tanzania hayupo. Nchi hii yote. Kwanza nikwambie kitu. Mimi kama Feisal angekuwa anakubali, wanakubaliana anarudi Yanga. Feisal alikuwa kati ya wachezaji wawili wanaolipwa hela nyingi zaidi. Feisal ana uwezo mkubwa sana shekhe. Feisal anaweza kujibu maswali ambayo wachezaji wote wanacheza ligi wakashindwa kuyajibu. Lakini ni hopeless, hayuko vizuri upstairs. Hayuko vizuri kichwani. Yaani yule mtoto angeutumia mwaka vizuri haya mashindano ambayo Yanga anashiriki. Feisal angecheza haya mashindano, yangempeleka level nyingine. Feisal ana uwezo wa kucheza timu yoyote shekhe, yoyote kwenye first 11 ya Afrika hii hakuna timu Feisal ya Tanzania. Ila hapa ni bogus. Unamwacheje mchezaji kama yule? Umerogwa wewe? Shekhe, mimi nafanya dua kila siku mtoto arejee. Wewe mtu yoyote anakwambia mtaki yule mtoto ana hasira tu kwa yale aliyoyafanya.
Jimmy, Mzee Manara alisema kwamba kwa kiwango ambacho anacho Feisal, pengine labda kwa timu ya Tanzania kama asipocheza Yanga labda acheze Simba na sio Azam FC. Vipi kwako wewe unaona kama asipocheza nje ya Yanga kwa Tanzania, labda timu gani unahisi ambayo inamfaa tofauti na Yanga?
Feisal Tanzania alitakiwa tu kumalizia Yanga aondoke akacheze Ulaya. Feisal sio mchezaji wa level hizi. Feisal anajua sana mpira nyinyi. Hata si wengine mnaonaga sometime maneno yanatutoka ni hasira tu. Ametutibua, lakini ule mtoto anajua mpira sana. Yaani usimfananishe ule mtoto na kitu chochote. Ila kujua mpira peke yake hakumsaidii mchezaji kama kichwa yake ni mbovu. Lakini kama una kichwa mbovu basi tafuta agent mwenye akili. Feisal hana agent, angekuwa na mtu msimamizi, manager timamu, Feisal saizi asingekuwa Nungwi. Alivyotoka pale timu ya taifa angepitiliza klabuni. Na nikwambie ukweli, rais wa Yanga na klabu ya Yanga wako tayari kumpokea yule hata saa 9 usiku. Hakuna mtu ambaye hamtaki yule mtoto. Nani hamtaki? Arudi amalizie mkataba wake, na akitaka kuongeza, juzi klabu ya Yanga imetoa barua yake kwamba akitaka kuongeza wako tayari kumuongeza. Akiona hawezi basi aje na timu inayomtaka imnunue. Shida ni kwamba hata hawa mameneja ndio unaona ujanja ujanja. Yaani sisi Feisal miaka yote tulioishi naye tumemtoa timu analipwa 200,000. Alivyokuja Yanga akaanza kulipwa 1,600,000. Ametoka 200,000 alikotoka. Ametoka hapo tukampa 1.6. Ametoka hapo tukaanza kumpa 4 milioni. Miaka yote tuliomlea tunamtunza, anaishi vizuri Feisal. Yaani leo itokee takataka huko imshawishi kwamba rudisha hela alafu sisi tutakuuza Ulaya. Inawezekanaje? Yaani inawezekanaje? Yaani watu wamemlea, wamemfanya nini, wasipate faida, wasimuuze wao, umuuze wewe.
Unahisi Yanga inaathirika kwa kumkosa Feisal?
Haiathiriki. Yanga haiathiriki. Isipokuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi chetu. Ila klabu yetu si haijaathirika. Kwa sababu kuathirika ama kutokuathirika kwa klabu kunapimwa na result, brother. Yanga Afrika inaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 8. Yanga Afrika sasa hivi inakaribia kwenda nusu finali ya mashindano, acha hayo ya kimataifa. Azam, haya mashindano ya Azam.
Kwani kimataifa pia
Mimi na wanayali ni mchezaji ambaye alikuwa anastahili kulipwa zaidi. Lakini ungesubiri mkataba wako uishe ama ungeongeza mkataba. Tunaua ushahidi. Juma Shabani, Bangala walikuwa na mshahara wao. Lakini katikati ya msimu tukawaongeza mkataba. Tulipoongeza mkataba na mishahara yao ikapanda. Yeye alikuwa anashindwa nini? Na hizi stori za mitaani tu, Yanga walishamuita yule mtoto kumuongeza mshahara na asaini mkataba mwingine wa miaka 2. Lakini hao wanaomdanganya danganya ndio wanaompoteza. Mwangalie juzi anacheza nini kwa timu ya taifa, anaruka ruka tu. Anaruka ruka tu. Kwa hiyo hawa wachezaji, ndio maana nakwambia wachezaji wetu wamekosa wasimamizi. Nchi yetu inahitaji zaidi wasimamizi kuliko wachezaji. Wachezaji tunao, watu wa kuwaongeza maarifa. Unajua meneja wa mchezaji ndio mtu ambaye anamsaidia huyu mchezaji kufika kwenye malengo yake. Ndio, kwa mfano angekuwa na meneja mwenye akili, nasema mwenye akili, sasa hivi yule mtoto asingekuwa huko aliko. Angemwambia mdogo wangu, sikiliza, cheza hapa, tumebakiza mwaka mmoja, tumalize huu mwaka mmoja, ama tukae nao mezani, wewe usiendelee kupoteza nafasi yako duniani kote. Shehe, huwezi ukawa unakaa benchi ukasema kuna timu itakuja itapanda thamani ikununue kwa hela kubwa, ndio thamani yako inazidi kushuka.
Lakini unamwona ana nafasi ya kurejea tena Yanga.
Sisi Yanga kiwango chake, Feisal ni mchezaji mwenye kipaji. Labda nikwambie kitu, mimi Tanzania nikwambie kitu, mimi sio Yanga oya oya, mimi Yanga nayejielewa. Tanzania.